Ameona madhara yake na na imani kabisa kwamba atajua Chama ni nani ndani ya Simba, kwamba anahitaji amtumie Chama katika mashindano makubwa, anahitaji amtumie Chama katika muunganiko wa timu.
Tiketi ya msimu na nani 10,000 nauli.
Mimi nasema kitu kimoja kwamba Chama ni kama Mbappe ndani ya France, Chama ni kama Messi ndani ya Argentina, na ndo Chama ndani ya Simba. Tunamwamini Chama, tunamwamini sana. Yaani mtu atakayekuja kutuaminisha kwamba Chama ni mchezaji wa kawaida atatumia nguvu kubwa sana ili sisi tumuelewe.
Kwa hiyo kwa kifupi unataka kusema hujafurahishwa na maamuzi.
Mimi ndio maana awali nimetanguliza kwamba nashukuru kwa ushindi, ila siwezi kuingilia kwenye taaluma ya mwalimu, lakini asitufanye mwalimu tukaonekana mashabiki wa Simba kama punguani kwenye mpira. Si mpira tunaujua, Simba yetu tunaijua na tunaifuatilia na tumeshalia kabla ya leo kwamba sisi tunaamini kwamba kuna baadhi ya wachezaji katika timu yetu si utuambii kitu, ujue. Si utuambii kitu. Ukikosa matokeo watu wakiwa nje lawama wanabeba wewe.
Je, ikitokea siku Chama ameumia itakuwaje?
Na ndio maana kuna baada ya kuwa Chama akaletwa Saido ili mradi kuja kutengeneza combination. Siku akikosekana Saido, Chama awepo, akikosekana Chama Saido awepo. Na ndio maana sisi tunaomba ipatikane combination mzuri kati ya Saido na Chama. Leo unavyobomoa, ndio maana kabla ya mpira Chama alipotolewa Saido alimuuliza mwalimu. Kampa kazi ngumu na mwalimu ndo kati ya ugumu ile game. Tusiingilie kwenye taaluma tukaonekana mashabiki wa Simba tujui mpira. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja. Ukitaka kutuaminisha kwamba Chama ni mchezaji wa kawaida, utatumia nguvu kubwa sana kuishi Simba. Chama ni mchezaji mzuri na wana Simba tunamwamini na tunaamini matokeo kupitia Chama na wenzie yanapatikana.
Bwana Aishi Manula amefunga goli la pili, unalizungumziaje?
Ni ile ilitokea kwenye mchezo popote pale kwamba kama kuna makosa kayafanya, Simba tuna kocha wa magolikipa, atakwenda mazoezini, atafanyia masahisho, atarudi katika ubora wake Manula. Kama alikosea atasemwa, atarekebishwa. Lakini